Bwana mtazamaji, bwana hapa nipo katikati ya jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo. Hapa niko eneo ambalo ni mtaa wa Agrey pamoja na mtaa wa Ndanda, nyuma ya jengo refu la China Plaza, na hapa nipo Home Computer. Hapa nipo kwenye duka ambalo linauza vifaa vyote vya masuala ya teknolojia ama vifaa vyote vinavyohusiana na masuala ya kompyuta. Hapa pia wapo mafundi wabobezi, lakini pia hapa spare parts za masuala yote ya kompyuta unaweza kupata hapa. Ukifika hapa muulizie Abdul ambaye ataweza kukusaidia namna sahihi ya kuweza kufanikisha kompyuta yako kuwa salama. Lakini sio hivyo tu, hapa wanauza kompyuta bei za jumla pamoja na rejareja. Hata kama unataka mzigo wako uje ulipo, iwe nje ya Dar es Salaam ama nje ya Tanzania, bado wana uwezo mkubwa sana kukuletea mzigo wako popote unapoweza kupata ukiwa na usalama zaidi, uwe Mbeya, uwe Rukwa, uwe Shinyanga, uwe popote pale, bado Home Computer unaweza kukufikisha mzigo wako. Lakini kwa jiji la Dar es Salaam pia, kama unahisi kuja Kariakoo ni tabu, pia tunaweza kukuletea mzigo wako hapo hapo ulipo, uwe Tegeta, uwe Bunju, uwe Kinyerezi, uwe popote pale, mzigo na kufikia ng'adu kwa ng'adu. Mimi ni Isike Fredi Eli Kapitano, nakwenda kuzungumza na champion mwite Said Bwanga. Huyu ndiye mwanadamu ambaye alimfanya Mwakyembe ajute kujua nini maana mchezo wa boxing. Bwana, niambie ndugu yangu.
Bwana kama ka.
Kwangu mimi na kuweka kwenye daraja la mabondia bora sana ambao nchi hii kwenye hii miaka miwili tumewashuhudia wakifanya matukio ya kikatili sana kwenye ring. Na umedhihirisha hilo mapambano mengi yale ambayo tukuyaona, lakini yale tuliyoyaona umedhihirisha wewe Said Bwanga ni wa namna gani. Pambano la mwisho tulikuwa pale Science Kijitonyama pale Dar es Salaam, na ulinguruma kama ulivyo desturi mila yako. Ulipigana kwenye pambano lenye ambalo mimi nilitegemea shughuli ingekuwa kubwa sana. Nataka uniambie kutokea pale Kijitonyama mpaka leo tumekaa muda kidogo hatujamsikia Said Bwanga wala hatujasikia chochote. Kuna kitu kinaendelea kwenye gym yako? Tutegemee Said Bwanga na pambano la kuja hivi karibuni au tutaendelea kukaa sana kumsubiri Bwanga?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na nimemaliza mechi salama Posta Kijitonyama mwezi uliopita tu hapo, na ukiona kimya ujue kimya kina mshindo. Yeah, kwa hiyo tupo kwenye maandalizi na kuna vitu tunavitarajia vitatokea miezi tu ya karibuni, lakini sio kwa haraka kwa sababu mi nacheza kwa malengo yani, unajua. Yeah, kwa hiyo kuna malengo fulani ya kiasi tu yakitimia mtaniona soon. Yeah.
Lakini waahidi wapenzi wa mchezo wa boxing Tanzania watakuona mwaka huu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, ama wategemee kukuona labda kuanzia mwakani?
Inshallah mwaka huu inshallah. Na natarajia kuwa na fight kama mbili kama zikikaa zote inshallah. Manake nitacheza mwezi ujao au miezi kama yani kama miezi miwili au mmoja ujao naweza nikacheza. Ni kiasi tu cha kwamba bado sijapewa mkataba, lakini tulishaongea kuna fight tunaisubiria. Naweza nikacheza, lakini pia kuna match fight ya mwezi wa 12 ambayo inakuwa usiku wa mabingwa. Hiyo pia listi yangu, jina langu kwenye listi lipo. Kwa hiyo mwaka huu nitacheza kati ya hizo mbili, kama sio zote basi hata moja nitacheza inshallah.
Na kwa mipango ambayo hata kama bado haijakamilika, tutategemea mabondia wote ni wa nyumbani Tanzania ama unaweza kuletewa mtu kutoka ng'ambo ili tuje tuone na wewe sasa ukienda daraja lingine kimataifa?
Na ndio maana nikazungumzia swala la kuna malengo yani kuna vitu tunavipanga. Maana yake ni kwamba kitu ambacho nakiangalia sasa hivi ni kucheza international fight, kwa sababu nishacheza sana game za ndani hapa. Ya game za ndani kwa ndani nimeshacheza sana na nimeshawadhihirishia mapromoters wote. Kwa hiyo kwa sasa hivi kilio changu au kiu yangu kubwa, na ndio maana unakuta nipo kimya na nasubiria yani nije nicheze international fight, yani nije kucheza na mtu wa nje ili niweze kuiwakilisha Tanzania kwa ujumla. Yeah.
Okay, hapa pazuri. Na mimi nataka nirejee pale pale tarehe mwezi uliopita pale ambako tulikuwa tuko pale Science Kijitonyama. Mimi wewe ulikuwa kwenye upande wako wa mapambano, lakini pale niliona familia ilikuwepo, nilimwona mzee alikuwepo pale. Na ndugu yangu Abdullah akaniambia bwana huyu ndo mzazi ya baba mzazi wa Saidi wa champion. Baada ya kuniambia vile nikamwangalia mzee alikuwa na furaha na ana wasiwasi. Yote mawili mawili alikuwa anaonekana pale. Mzee wako ameshakuja kutazama mapambano yako mengi ama ile ndio kwa mara yake ya kwanza?
Hapana kwa kweli. Kwa sababu mwanzo pia ilikuwa ngumu. Kama unavyojua mchezo wetu ni mchezo ambao ni hatari kwa kweli, ambao kila mzazi hatamani kuona mwanae anaufanya, isipokuwa tu mwingine anasukumwa na ile Kama hivyo unakuta mtoto kashapenda au kashachagua ndo njia ambayo ameshachaguliwa labda na Mwenyezi Mungu, haina jinsi. Unatakiwa umsupport, tunajua kwa kuangalia pia, unajua sometimes akikuona ile. Kwa hiyo mimi mzazi wangu ile ilikuwa ndo fight yake ya kwanza kuja kuniangalia na kitu kilichomshawishi ni watu wa mtaani, na yeye mwenyewe pia alikuwa anaona jitihada zangu, lakini pia mwanzo ilikuwa ngumu hata kumwambia tu kwamba mimi leo bwana naenda kuna fight naenda kucheza. Alikuwa kuelewa ilikuwa kwa vigumu kama unavyojua mchezo wetu. Lakini nashukuru sasa hivi mpaka na mwenyewe anahudhuria sehemu hizo, maana yake ana support. Yeah.
Umesema watu kwenye mtaani pale ndio walimshawishi mzee, twende ukamwone mwanao anachokifanya. Nataka uniambie ulichoongea na mzee kabla ya pambano usiku ule na ulichoongea naye baada ya kupata ushindi. Nini alikuwa anakuhusia kabla na baada ya mchezo?
Before, kitu ambacho nilichokuwa namwambia sana na yeye ambacho ananiambia mimi, kwanza nilikuwa nahitaji sana dua zake, sio baba tu, pia na mama, kwa sababu bila wao mimi nisingefika wala siwezi kufika safari yangu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nimejaribu kumwambia mzee wangu na mama kwa ujumla ni dua zao. Lakini baada ya mchezo wamenipa hongera, lakini pia wamenipa angalizo au wamenipa maneno ambayo yanakuwa kama kinga kwangu kwamba endelea kuwa na msimamo wako, nidhamu. Yani nidhamu ya mazoezi, nidhamu ya watu, kila kitu bado hatujafika. Kwa hiyo naishi kwenye misemo yao pia, nashukuru.
Kwa wazee wametimiza wajibu wao ule kwamba wao ni miungu ama wao ni viongozi wetu duniani, wamekabidhiwa mzigo na Mwenyezi Mungu kututazama. Na umesema mama na baba wamekuwa mwanzo walikuwa na wasiwasi, lakini sasa wanakupa tahadhari na wanakuhusia mara kadhaa kwamba kuwa na maadili mazuri, kuwa na tabia njema. Mimi kwenye hili nina uthibitisho, nishazungumza kama sio vijana wa Meja Semunyu, nishazungumza nao kabla pambano la Kijitonyama lijafanyika kwenye kupima uzito. Wewe ndo bondia wa kwanza ulifika mapema karibia lisali moja kabla ya kupima uzito. Vijana wale wakaniambia bwana, tuache yote lakini Bwanga tu kwenye eneo la nidhamu. Nidhamu ya kazi yake kwamba anakujali muda, lakini pia nidhamu ya yeye na mtu mwingine yoyote ambaye akikutana naye ni ana discipline kubwa sana. Hichi nimekiona, na kama ni wazazi wako basi hii pia ni wape pongezi yao. Nini inakuwa silaha yako? Bado wewe ni mtu maarufu kwenye ngumi, lakini bado unaonekana ni mwenye nidhamu sana. Nini kinakufanya uwe hivyo?
Mimi naamini katika mafanikio ya mtu yoyote kuna nidhamu. Yaani bila nidhamu huwezi kuona mafanikio ya mtu. Maana yake nini? Yaani unaweza ukakuta mtu amefanikiwa labda mtaani hivi watu hawamuelewi na nini, lakini kuna kitu ambacho ana nidhamu nacho, kitu ambacho kinamfanya afanikiwe. Kwa hiyo nidhamu ina sehemu kubwa sana kwenye mafanikio. Ndio kitu ambacho pia hata wazazi wangu wamejaribu kunihusia sana swala la nidhamu. Yani haijalishi upo unaongea na mtu aina gani, amekuzidi umemzidi hivyo. Kwa hiyo nidhamu ndo nguzo ya kwanza na ndo kitu cha kwanza kabisa ambacho wazazi wangu wananihusia, lakini pia na mimi mwenyewe mtoto wao kwa staili ambayo wamenilea au staili ambayo nimekulia, maisha ambayo nimekulia, nimekuwa maisha fulani. Kwa hiyo nidhamu ipo yenyewe asili. Yeah.
Unataka uniambie kwamba yawezekana wapo mabondia wawe wakubwa wawe wadogo wawe wakati, inawezekana hawajafikia ndoto zao kwa sababu labda hawakuzingatia nidhamu.
Yeah, of course, 100%. Yaani kama huna nidhamu inakuwa safari yako inakuwa ngumu sana, kwa sababu yani hakuna promoter ambaye atatamani kufanya kazi na wewe. Lakini hata kama utawika basi utawika kwa kipindi, utawika kwa kipindi fulani, lakini ni rahisi sana kuporomoka kwa sababu ya nidhamu yako. Yeah, kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa kwenye mafanikio ni nidhamu, kuishi na watu. Yeah, hivyo.
Bwana, hichi kitu kizuri nimefahamu na wewe nishaona mimi nakufahamu kwenye maisha ya ulingoni, lakini pia nakufahamu kwenye maisha ya nje ya ulingo. Mimi nimefika mpaka hapa gym pale Mbagala, mimi namfahamu makocha wako, nawafahamu pia, nawafahamu na watu wako karibu kama Abduli ambaye tuko naye mara kwa mara tunamfahamu, anakuzungumza vizuri. Hiyo ni ishara tosha kwamba wewe ni mtu ambaye unasimamia. Nini ambacho kilikusukuma kuwa bondia?
Yeah, kitu ambacho kimenifanya niwe bondia, cha kwanza nisiwe muongo, mimi nilikuwa ni mchezaji wa mpira, nadhani hata Abduli anajua mwanangu.
Sema.
Mimi nilikuwa napenda mpira, lakini kuna kipindi wakati nacheza mpira karibu na uwanja ambao tulikuwa tunachezea mpira, nilikuwa naona watu wakiwa wanapiga zile padi.
Nikawa navutiwa nazo, lakini si hapo tu, kulikuwa mtaani pia kuna mpangaji wetu. Yeah, yeye alikuwa ndo yani ana zile za kushonesha nini, watu wanapiga kwa mikono mikavu, sasa nikawa navutiwa. Lakini kikubwa zaidi kingine kwamba maisha ya shule, kwa sababu mimi ngumi nimeanza nikiwa shule.
Okay.
Ya shule pia kulikuwa na classes, yani matabaka. Ya, ili uwe mtu fulani, ili uishi kwa amani lazima uwe mtu fulani, unajua zile. Ya, kwa hiyo kitu ambacho kimenifanya pia nicheze ngumi shule ni ile hali ya uonevu, yani kuletewa usela, yani kuletewa unyonge. Kwa hiyo hiyo pia imenisukuma, lakini pia hata Abduli mwenyewe naye tulikuwa wote mazoezini, lakini yeye ndio hivyo kaamua kupita njia hii ya biashara.
Ngumi zinauma.
Ya. Tulikuwa wote mwanangu hapa Home Computers. Ya. Lakini baada ya yeye kuchagua njia hii huku, basi nikaingia kwenye ngumi.
Kwa hiyo uliachana na mchezo wa mpira kwa sababu uliamini boxing ndio itakupeleka kwenye hali ya nafuu shule na pia kuwa comfortable. Kwa hiyo mpira ukaachana nao hapo.
Yeah, sikuacha moja kwa moja. Lakini sasa unajua ngumi zilivyo, zinahitaji uwe na muda mwingi sana ili uzijue. Kwa hiyo unajikuta hata muda wa kwenda uwanjani unakosa ili uweze kujua. Si, yani hata huyo Floyd mwenyewe, labda tuseme tuachane na Floyd, labda Crawford, watu ambao wapo bado wanacheza wana muda mwingi unakuta hapo gym, kwa sababu ngumi hamna anayejua. Ndio maana kila siku unafundishwa, kila siku unapigishwa padi. Kwa hiyo ili uweze kusimama imara, nikaona ili niweze kujua zaidi na niweze kusimama imara, hem, ngoja niachane na mpira au mambo mengine ambayo nilikuwa nafanya pia biashara nini, hem, ngoja niingie kwenye ngumi mazima.